Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, what next for Rigathi Gachagua, the former deputy president of the Republic of Kenya? What next? Kuna hii post imepostiwa hapa watu wangu. Nataka tusome pamoja kabla tuangalie nini kinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Ni nini William Ruto and Uhuru Kenyatta wanaplania Rigathi Gachagua? Tunataka tuangalie watu wangu. But I want you to guess hii post ilikuwa imedirectiwa kwa nani? Acha tusome. Na hii imepostiwa na Gabriel Oguda. Gabriel Oguda akisema una jump, unaruka, una shida zinashuka na hauna. Unaona? So akaquote hii post ama gazeti ya Star. Unaona? So wacha tusome pamoja guys. A prominent political figure was locked out of wedding after the guest of honor gave conditions that he could share a podium with the man. He could share a podium with the man. The organizers of the wedding had to come up with an excuse to message the already crushed political ego of the man. Talk of Town has reliably learned that up to the last minute, the big man was on the list of high-profile invited guests, but his name was removed, with the organizers forced to choose between him or the chief guest. The rejected big man was heard lamenting how the organizers is staining his reputation for indecisiveness. Hey, huyu jamaa alikuwa amealikwa pale, but organizers wa hiyo wedding waliamua kuondoa majina ya huyu jamaa. Kwani huyu jamaa ni nani? Waliamua kumwondoa kwa hiyo list ya watu ambao walikuwa ni wakubwa waweze kuattend hiyo wedding ceremony pale Naivasha. So guys, now guys, let us go to the comment section kwanza kabla tuangalie kila mtu aguess huyu jamaa ni nani. Huyu jamaa ni nani? Now for me, huyu jamaa ni Rigathi Gachagua. And why is it that Rigathi Gachagua aliweza kuwa locked out kwa hiyo wedding ceremony ya msichana wa Stephen Kalonzo? Why? Tunafaa kuelewa kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa pale. Unaona guys, alikuwa pale na Uhuru Muigai Kenyatta amekataa up to now kukubaliana na Rigathi Gachagua. Amekataa completely kumsamehe Rigathi Gachagua, the former deputy president. Unajua Rigathi Gachagua amekuwa akienda kwa mitambo, amekuwa akienda kwa media, kwa ma interview akisema ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye kingpin wa Mount Kenya bado, kwamba yeye bado hajapewa ushukani. Na hiyo ndio wakati ambapo hii impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa inachemka. Sijui kama tunapatana watu wawili, ilikuwa inachemka. Na ndio Rigathi Gachagua akaamua kuchukua hiyo nafasi ya kwenda pale kuongea mapema juu alikuja akanieleza kwamba majamaa, huyu jamaa anaenda kuniimpeach. Huyu William Ruto ako serious, anaenda kunitoa. So wacha nijitetee kwa Uhuru Muigai Kenyatta, kuna uwezekano pia kufanya nini? Kuamka kunitetea. But zile mambo yote ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anafanyia Uhuru Kenyatta, it's like Uhuru Kenyatta hajaweza kumsamehe. Na hiyo yote ni connection ya William Ruto ama ni signals za William Samoei Arap Ruto kusignal Uhuru Kenyatta. Unajua guys, hii mkutano ambayo ilifanyika pale Gatundu ya Uhuru Kenyatta na William Ruto, kama Uhuru Kenyatta angekataa isifanyike, then automatic haingefanyika. Acha nikwambie ukweli. Unaona, kumaanisha there is something going on between William Ruto and Uhuru Kenyatta against Rigathi Gachagua. Unaona? In fact hadi Raila Amolo Odinga ama jamaa watatu wako against Rigathi Gachagua. Na nikakwambia waliweza kuhusika katika engineering ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Guys, kabla tuangalie story zote Allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that without you, hii channel haiwezi fika anywhere. So ni lazima tuwe pale watu wangu, ni lazima tuendelee kusupport hii channel venye una support. Kwa sababu nimekuja kurealize ya kwamba kuanzia from 0 subscribers up to now umekuwa tu ukinisupport watu wangu. So kumaanisha nyinyi ni watu wa maana zaidi. Nyinyi ni watu wa dhamana, nyinyi ni watu wa dhamana zaidi ndani ya hii channel. Unaona? So that's why nasema kila mara asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awasaidie pia, Mungu afungue malango yenu pia. Wakati una like hii video, Mungu pia aonekane kwa vitu vyenu ambavyo mnajaribu kuvifanya ili muweze kufanikiwa kuishi ndani ya hii nchi ya Kenya, mahali popote pale, mahali ambapo unanitazamia. Unaona watu wangu, kwa hivyo nasema asanteni kabisa. Mungu awasaidie. Na wale ambao ni wageni wanatazama hii video kwa mara ya kwanza, tafadhali make sure pia unachukua sekunde zako mbili ukaweze kujiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini. Kisha bonyeza alama ya subscription guys, then utakuwa pia umejiunga na sisi. Then pia una make sure una like video ili wakati mwingine tukipost video kama hii watakuwa na kunotify tu immediately by YouTube team. Unaona watu wangu? Kwa hivyo guys, William Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta wanajaribu kuplay games, na nimeona kuna uwezekano ya Muhoho Kenyatta kuweza kujoin William Ruto. Unaona? Na hiyo yote itakuwa kwa makubaliano ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu Uhuru Kenyatta tunakumbuka alikuwa anafosiwa pia kuingia ndani ya serikali na hakuwa anataka, but at last alikuja kaingia, then wakawa wanakaa ngumu na William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa Kenya sasa hivi. Unaona, wakawa wamekaa ngumu, William Ruto akawa ana strengthen hiyo leadership ya Uhuru Kenyatta. Unaona watu wangu, but ikafika mahali wakakosana, but Uhuru Kenyatta alikuwa anaendelea kumaliza term yake ya mwisho. Nao kuna uwezekano ya Uhuru Muigai Kenyatta's son kuweza kujoin William Ruto, kwa sababu ukiangalia ile wedding ceremony ambayo iliweza kufanyika pale Naivasha, Uhuru Kenyatta alisignal hawa organizers kwamba Rigathi Gachagua si attend, na Rigathi Gachagua yeye alikuwa amesha alikwa pale. Unaona, kwa sababu Eugene Wamalwa alikuwa pale, Stephen Kalonzo alikuwa pale. Kwa sababu Stephen Kalonzo kama alikuwa pale, kumaanisha Rigathi Gachagua pia alikuwa attend pale. Unaona, na Uhuru Kenyatta ka realize kitu ambacho Rigathi Gachagua atakuja hapa, atakuwa anakuja hapa tena mambo ya siasa mbele yangu, na hiyo itakuja kuleta tena utofauti kati yangu na William Ruto. Unaona watu wangu, so that's why unaona Uhuru Kenyatta alijaribu kusignal organizers waweze kulock out Rigathi Gachagua kwa hiyo wedding ceremony. Unaona watu wangu, kwa sababu saizi ukiangalia Mount Kenya wote, hata Waititu alikuwa pale, na nimeona jana speech ya Waititu akisema kwamba wanaunga Stephen Kalonzo mkono, kumaanisha Stephen Kalonzo anafanya nini? Amekuwa endorsed na Rigathi Gachagua.
27, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ukimwagiwa mafuta ya hivi hii ya IPCA lazima utatoboa. Wewe 2027 hii kiti ya rais sasa sio kubahatisha. Ukiwa na hiyo mafuta ujasiri umeingia sasa ndani yako. Wacha niwaambie kitu moja. Mkiona sisi tunaunga tunafuatana na Mr. Kalonzo Musyoka. Mimi nilikuwa mjumbe na assistant minister kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Na jinsi yote tunaheshimu Kibaki na ile kazi alifanya. Ni mradi gani? Na ile mtu ambaye alikaa na Kibaki akamuongoza kama mzee vizuri, akiwa anamterere akimtwarithia wega.
Unaona watu wangu, so kama Rigathi Gachagua amemwendorse Stephen Kalonzo, then it means watu wa Mount Kenya wote watakuwa wanavotia Stephen Kalonzo. Unaona? Na hiyo ndio kitu ambacho Uhuru Muigai Kenyatta akitaki, kwa sababu anataka yeye ameamua kuendorse William Ruto kwa sababu ya mwanawe Muhoho Kenyatta pia aweze kufanya nini? Kujoin serikali ya William Ruto in 2027.
Unaona watu wangu? So kuna ubishano kati ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Sijui kama tunapatana watu wangu. Uhuru Kenyatta anapeana Rigathi Gachagua uoga and Rigathi Gachagua pia anapeana Uhuru Kenyatta na timu yake ambaye ni William Ruto na Raila Odinga uoga Mountain, kwa sababu William Ruto anaona nani ndo ako famous kabisa, ni nani ako na sauti pale Mount Kenya saa hii. Unaona, wamekuja kurealize kwamba Rigathi Gachagua ako na sauti kuliko saizi Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta amefanya blunder ya kujoin nani? William Ruto. Unaona, hiyo ndio makosa ambayo imeweza kufanyika, but tutakuja kuona ya kwamba mambo yanachemka hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Usisahau kujiunga na hii channel kwa kubonyeza alama ya subscription then kulike video. Siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.